Ibn Batuta TV, mwangaza kwa umma.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Hujjaja baitillahi alharam, dhuyuf arrahman, wageni wa Allah, mahujaji. Tunaendelea kumwomba Allah azza wa jalla atufanyie sahali katika ibada zetu na atupokelee ibada zetu kadhalika. Alhajju ghayyarani, hija imenibadilisha. Leo tuzungumze jambo jingine ambalo tunajifunza katika ibada nzima hii ya hija kwa kuona, kusikia pamoja na kusimuliwa. Miongoni mwa yale makubwa tunajifunza kwenye mkusanyiko huu wa watu wengi ni ibada ya kujitolea na ukarimu. Tunapozungumzia ibada ya kujitolea na ukarimu, tunazungumzia moja miongoni mwa tabia njema na tabia nzuri ambazo Muislamu anatakiwa ajipambe nazo na awe nazo. Ukarimu ni sifa miongoni mwa sifa za Allah azza wa jalla. Aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, inna Allaha hayyun karimun yastahyi min abdihi idha rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifra. Hakika Allah azza wa jalla ni mwenye haya na ni mkarimu, anamuonea haya mja wake pale anapoinua mikono yake kumwomba kumrudisha patupu bila ya kumpa kile alichoomba. Lakini pia katika ukarimu wa Allah azza wa jalla ni wingi wa kutoa. Amesema alayhi salatu wassalam, yadullahi mal'a la taghidhuha nafaqa sahau al-layli wan nahar, mkono wa Allah azza wa jalla umejaa, haujawahi kupungukiwa kwa sababu ya kutoa, unatoa usiku na mchana. Araaitum ma anfaqa mundhu khalaqa as-samawati wal ard, mnaona wingi wa kile ambacho Allah azza wa jalla ametoa tangu aumbe mbingu na ardhi. Lam yanqus ma fi yamini, lakini pamoja na hivyo hakijapungua kile kinachomilikiwa na Allah azza wa jalla. Hadithi hii inaonyesha ukarimu mkubwa wa Allah azza wa jalla na utoaji mkubwa wa Allah azza wa jalla kwa waja wake. Lakini pia ukarimu ni sifa kubwa miongoni mwa sifa za mitume wa Allah. Allah azza wa jalla ametutajia sifa hiyo kwa mitume mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Nabiyullahi Ibrahim. Ndani ya Qur'an tunasimuliwa ukarimu wake aliyouonyesha kwa wageni maalum wa Allah azza wa jalla ambao ni malaika. Allah anatuambia, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala la ta'kulun faawjasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim ila akhir alayat. Nabiyullah Ibrahim alitembelewa na malaika katika sura za binadamu. Kwa kuwa alichelewa kuwatambua, akawafanyia ikramu kwa kuwachinjia ng'ombe ambaye alikuwa na nyama laini, akambanika akaiva kisawasawa. Lakini malaika wa Allah azza wa jalla si viumbe walioumbwa kula, hawakula nyama hiyo, na baadaye wakambainishia kuwa wao ni waja wa Allah azza wa jalla malaika. Lakini kadhalika Nabiyullah Muhammad alayhi salatu wassalam, naye ni mwalimu mkubwa katika mlango wa ukarimu. Anasimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwenye kujitolea zaidi ukilinganisha na watu wengine. Mtume wa Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam amesifia Mtume Yusuf kwa sifa za ukarimu, akasema al-karimu ibn al-karim ibn al-karim ibn al-karim, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim, akiwa anamkusudia Yusuf mtoto wa Yaqub mtoto wa Ishaq mtoto wa Ibrahim. Mitume wote hao wanne akawasifia kwa sifa ya ukarimu, kuanzia Nabiullahi Yusuf kamuita al-Karim, baba yake Yaqub al-Karim, baba yake au babu yake Ishaq pia akamuita al-Karim, na babu yake Ibrahim pia akamuita al-Karim, kuonyesha kuwa miongoni mwa sifa zilizodhihiri na kuwa bayana za mitume wa Allah azza wa jalla ni pamoja na sifa ya ukarimu. Hivyo ni vyema Muislamu nawe ukajipamba na sifa ya ukarimu. Ni miongoni mwa sifa njema ambazo Muislamu anatakiwa kujipamba nazo na kuwa nazo. Hija imenibadilisha hakika, ukiachilia mbali yale ambayo tumesimuliwa, lakini yapo ambayo kila uchao tunayashuhudia ya kujifunza katika sifa hii ya ukarimu. Ni mara ngapi tukiwa tunatoka kwenye hoteli zetu Kuelekea katika nyumba ya Allah Azza wa Jalla. Unaweza kuona watu wamepanga foleni, labda wanapewa viboksi vya vyakula na wengine wamepaki magari yao yakiwa yamesheheni maji baridi. Lengo kuu ni kuwakirimu na kuwahudumia wageni wa Allah Azza wa Jalla. Lakini pia mara nyingine tukiwa ndani ya msikiti, magharibi imekaribia, unaweza ukashangaa panapitishwa pakeji za iftari, na hizi zote ni sadaka za watu zinazoonyesha ukarimu wa watu hao. Kwa nini mimi na wewe tusipate cha kujifunza kwenye yote haya? Inawezekana vipato vyetu vinatofautiana na huu ndio uhalisia, lakini jitahidi kwenye kile unachokipata utenge fungu kwa ajili ya kutoa sadaka, iwe ni sehemu ya ukarimu wako na kutoa kwako kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa kuna mtu mmoja alikuwa kwenye ardhi ya jangwa, akasikia sauti inayotoka mawinguni kama vile inayoelekeza mawingu kwamba ewe mawingu, mvua yako ikanyeshe kwenye ardhi ya mtu fulani. Yale mawingu yakasogea sehemu, ikanyesha mvua na hatimaye pakapatikana mtaro, yale maji yakawa yanatembea kutoka kwenye sehemu ambayo mvua imenyesha kuelekea kwenye shamba la mtu fulani. Yule bwana aliyesikia hiyo sauti kutoka mawinguni ikitoa maelekezo kwa mawingu kwamba yakanyeshe sehemu fulani, akaenda mpaka pale ambapo mvua imenyesha, akaona kweli kuna sehemu yale maji yanateremka kwenda kwenye shamba la mtu fulani. Akaenda mpaka kwenye lile shamba, akamkuta kuna mtu yuko pale na yeye anaelekeza yale maji ili aweze kuingia vizuri kwenye shamba lake. Akamuuliza, ya Abdallah, masmuk, ewe mja wa Allah, jina lako ni nani? Yule bwana akasema, jina langu ni fulani. Akalisikia jina lile lile ambalo amelisikia kule mawinguni. Huyu mwenye jina akamuuliza, lakini kwa nini umeniuliza jina langu? Akasema, kwa sababu nimesikia sauti inayotoka mawinguni ikielekeza mawingu yaje yanyeshe kwenye maeneo yako haya, na hatimaye nimekuja kukuuliza jina lako, nikaona ndio lile lile nililolisikia. Huyu mkulima akamwambia, kama hivyo ndivyo basi hakika mimi nahisi siri iko kwenye hili. Ninapolima na kuvuna mazao yangu na yagawa kwenye mafungu matatu au kwenye theluthi tatu. Theluthi ya kwanza hii inakuwa ni maalum kwa ajili ya sadaka, na theluthi ya pili ni matumizi ya familia yangu, theluthi ya pili au theluthi ya tatu ni mbegu ambazo narudisha kwa ajili ya kuendeleza ukulima wangu. Huu ni mfano wa mkulima ambapo inaonekana ni mtu wa kawaida mno, lakini angalia mazao yake ameamua kuyagawa kwenye mafungu matatu, na moja kati ya hayo matatu ni fungu la sadaka. Nawe Muislamu mpenda kheri, narudia tena, tumeshuhudia ukarimu wa hali ya juu, watu wana mikono mepesi katika kujitolea. Hebu nasi tujifunze, tukiwa tunaamini kwamba kadri unavyotoa kwa ajili ya Allah ndio unaimarisha akhira yako, na kile unachokitoa ndio chako utakachokikuta mbele ya Allah. Kile unachokitumia utakuwa umekimaliza, na kile unachokiacha akiba hicho ni cha warithi wako na sio chako, na hakuna yoyote ambaye anapenda mali ya warithi yake kuliko anavyopenda mali yake. Bishara kubwa ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipotueleza kwamba kila siku malaika wawili wanateremka wanaomba dua. Mmoja wao anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, na mwingine anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mmoja anasema maana ya dua, ewe Allah, kila anayetoa mpe mbadala fi dunya wal akhirah, ndio maana yake. Ewe Allah, kila anayefanya ubakhili na kutokutoa basi mpe kupotea kwa mali zake. Zaidi ya kuwa ukarimu ni ibada na jazaa yake iko mbele ya Allah azza wa jalla, lakini fakhri kubwa, kila unapotoa kila siku, utoe kingi au kidogo, unaingia kwenye dua njema ya malaika wa Allah azza wa jalla. Na kila unapofanya ubakhili na kuzuia, ili hali unacho cha kutoa na una uwezo, basi unaingia kwenye dua mbaya na nzito inayoombwa kila siku na malaika wa Allah azza wa jalla. Hija imenibadilisha. Tujitengenezee utamaduni na utaratibu wa kutoa katika maisha yetu, iwe ndiyo ada yetu na iwe ndiyo desturi yetu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.